Hey guys, thank you so much for joining. Thank you so much for love and support. Hey, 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 hey. Hey guys, mko aje? But hope mko poa. So guys, mmekuwa mkiona si hata mmekuwa mmeona hiyo event ya Eddie Butita, Njugush na hao wengine. Mmeona venye hiyo kitu venye imebamba. So mimi niko hapa kwa kitu moja. Yo yo yo. Our girl star is shining everywhere. Yes. Yani baby nyota yake inang'ara kila mahali. Unaona jana venye aliwaka kwa hiyo event. Kai. Yani hiyo event, yani hadi mimi nilikuwa tu naangalia nasema wow, our girl. This girl is highly favored. We? Yani hadi kila mtu alikuwa anataka tu yani sijui kama mli notice guys, karibu everyone alikuwa anataka tu kufanya content, alikuwa anataka tu kufanya nini inaitwaje, ku interview Dem wa Facebook. Kila mtu alikuwa anataka ku interview baby. Akipita hii side nyingine, baby please interview. Akipita side nyingine, akienda kwa Viki Vikina, alafu kila mtu mwenye ali interview, kila mtu mwenye ali interview, kila mtu ali nini, alipata views mob mob. Alafu nimenotice watu wengi wanapenda ku interview baby juu baby ako na fans wengi. Yeah, ako na fans wengi. Alafu kando na kuwa na fans wengi, seme watu wengine wana fans, kila mtu ako na fans. Alafu kando pia na kukuwa na fans wengi, ako na kastar kake kanawaka. Ukim interview lazima kwako pia kuwake. So uliona venye Trudy alikuwa anamkimbilia Viki Vikina, au mademu wangu kwa SPM Buzz na yani karibu hiyo media mzima yenye ilikuwa hapo walikuwa wanataka kila mtu kumuinterview. Alafu kila mtu alikuwa anataka kumshoot. Yani kila mtu anataka aende tu amshoot. Sijui kama guys mliona hiyo kitu. Kila mtu alikuwa anataka aende amshoot because yani kila mtu anajua huyu ni nyota, huyu ni nyota yake niliwaambia ni ile ya asubuhi. Naambia mara ngapi? Nyota yake ni ile ya morning, ile morning star. Sijui kama guys unajua ile morning star yenye mtu anamkanga hivi alafu anaona kana wakia kwa umbali ka morning star, yani kana shine shine, kana waka waka. So baby wetu ni hivyo, yani our girl anawaka kuwaka kila mahali. And me I was so happy kuona at least hivyo wanamuinterview, wanamfanyia hizo zote. Kitambo kama ndiye ameanza sasa nini kupush push na kama ndiye ameanza kuingia hapo kwa Weekly Show na Obinna, kama ndiye ameanza kufanya kazi na Obinna. Watu wengi wanasemanga baby aendi mbali, watu wengi wanasemanga baby aendi mbali. Watu wengi wanasemanga ati akiendelea kuringa juu alikuwa akienda kuinterview saa zingine alikuwa anakataanga na watu juu watu wanaandika vitu vyenye hakuna. Sasa alikuwa anakataanga, alafu unasikia wengine wanasema ati oh, huyu demu haendi mbali, huyu demu hata ako na maringo, huyu demu sijui nini nini. Mko wapi ma haters? Mko wapi? Where are you? Kujeni, kujeni saizi muone. Mbona sasa venye nyota yake inawaka, saizi yenyu iko wapi? Wale kuandika caption mbaya mbaya, title mbaya mbaya, wale wa kumuongelea vibaya, wale wa kusema ati hana nyash, sijui hana nini. Sisi hatuangalii nyash. Ukiwa na nyash na hauna nyota bado ni kazi bure tu. So hata heri ukiwa na nyota na ukose hiyo manyash zao hizo. Hivyo iko tu sawa. So unaona baby ako flexible, ako sawa. Mambo inaenda vizuri pande yake, ma brands zinamtafuta, kila kitu inamtafuta. Nyinyi mnashinda hapo mkipiga mdomo, oh sijui oh sijui oh. But me yesterday I was so happy kuona at least mali anakanyaga hivi kuna waka, mali anakanyaga hivi kuna waka, kila mtu anamtaka, huyu anamuita, huyu anamuita, huyu anamuita, huyu anataka apige naye picha. Yaani karibu kila mtu, karibu the nini, karibu nini mzima iko anataka ipigwe na yeye picha. Karibu kila mtu anataka amfanyie interview. Karibu kila mtu, yani sasa alikuwa anafanya tu kuvurutwa na swing. Swing anataka kufanya twende twende. Swing alikuwa anafanya at least kumvuruta, kumtoa kwa watu, lakini watu walikuwa wanamjazania. Sijui kama guys mliona hiyo kitu vizuri kwanza mwanzo mpaka mwisho. Mimi nilijua niliwatch kila kitu mwanzo mpaka mwisho, ilikuwa kwa live. So kila mtu mali amekaa anapelekwa baka mic anakataa, mali amekaa anapelekwa baka mic. Yani ule mtu amefanywa interview mingi mpaka yani hataki tena. Sasa anashindwa, sasa nimefanya si nimeshaongea kila kitu, nimeongea kwa huyo mwingine, tena nirudi niongee kwa huyo. Alafu kila mtu anataka amwambie kitu. Lakini kila mtu anataka aapie kwa nini yake, kwa TV, kwa channel yake, ni kwa TV ama ni kwa channel zao, kwa TV zao, yani but hey, ilikuwa so amazing and I loved it. I really loved it. And tuendelee kumsupport guys. Guys, twende tuwatch Umbea. Mwende muwatch Umbea, rudieni Umbea mara kadhaa. Rudieni kama uko na account mbili, rudia na account nyingine, rudia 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 rudia, at least isonge. Tumsupport guys. Tulisema dawa ya kupiga ma haters.
Sisi hatutawatukana, sisi hatutawaandikia caption mbaya, sisi hatutawaongelea vibaya venye hao watu wanaongelea bibi vibaya na kumtukana na kumuonyesha madharau sijui nini. Sisi tulisema tutafanya hivyo. Sisi tulisema dawa yetu ni nini? Dawa yetu ni kuwapiga na mafanikio yetu. Tunawapiga na maviews kibao, tunawapiga na mabrands, tunawapiga na manini, na masubscribers kibao. Unaona tu the more anamuongelea, sisi huku mafans wake, sisi huku tunamshare, tuna watch hiyo mbea, tuna watch kabisa, una watch ukirudia rudia, una watch video zake, una watch kabisa. Kama uko na, una make sure unamshare. Kama uko na TikTok account yenye iko na watu wengi, unamshare kwa TikTok yako. Mimi yangu inanga watu wengi, yangu sijui iko na sijui ni 50. Aya, unamshare share. Aya, yani unafanya tu at least yani nini, yani ndio to make our haters waone hakuna need ya kuongelea udemu. Instead ya sasa kumuongelea vibaya, wakuja wafanye nini? Wakuja watu join. Kama venye Trudy aliona acha isiwe kesi, acha nianze kupost baby. Sasa unaona venye ameweza kupost baby. Sasa mafans wa baby, most of kama mimi mmoja wao nimeenda kuweza kuona tena Trudy. Si nilikuwa nimeacha kwenda kumwatch tangu ile siku ni aendenge afanye sijui nini hizo na Obinna. Tangu hiyo siku nilimkatingi. So venye alipost hivi juzi nikasema acha nikarudi tena huko. So tuendelee kumsupport, tuendelee kumwatch, tuendelee kumfanya kila kitu tunamfanya, bora at least asonge pia yeye mahali guys. Si ndio? Yeah. To spread love kila mahali, to spread love kwa YouTube yake, to spread love kwa YouTube yako na YouTube mbili, Dem wa Facebook TV na kuna Dem wa Facebook. So to spread love kila mahali, to spread love kwa TikTok yake, una watch kama uko na friends wako una share TikTok yake. Yani guys ni kupiga yani saizi ni kuzima tu mahaters. Tunaona venye hiyo big event venye ime nini big inaitwa Big Six Round Table imekuwa poa, imeenda vizuri, ameitwa, ameenda hapo, masters wameenda hapo, yeye pia amekuwa one of them. Unaona? Ni ma celebrities, amekuwa one of the celebrities wenye wame attend hiyo event. And mimi nimefeel vizuri ame attend. So ma interview amefanyiwa kama yote, kila kitu imeenda vizuri and we are happy as Team Baby. Siku hizi hatuitangi Team Baby, tunaitanga siku hizi Team Obidem. Team Obidem. So yeah. So guys, tuendelee kumsupport. Sisi yetu ni kusupport tu, kusupport hizo vitu zingine za sijui za nini na nini tunaziweka pembeni, tunamsupport. Yeah. That is, hiyo ndio niko nayo kwa mimi kwa roho yangu. If you are new here, thank you so much for joining and thank you so much for your love. Please subscribe to the channel if you haven't. And if you are a returning subscriber, thank you so much. Blessings. Love you. Love you all guys. Yeah. Ni hayo tu kwa sasa.